Jambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Maelezo yanaibuka kuhusu simu kati ya Uhuru Kenyatta na kamanda wa kijeshi wa Uganda. Kama mkuu wa kitengo cha nchi kavu cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda, Muhoozi Kainerugaba ni afisa mkuu wa kijeshi nchini Uganda. Kabla ya hapo, alikuwa mwanachama wa ngazi ya juu zaidi wa amri ya vikosi maalum. Basi akitumia akaunti yake ya Twitter, Muhoozi alitafakari wakati wake wa kufanya kazi na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Muhoozi alidai kuwa rais wa zamani Uhuru angeshinda kwa raha kama angeruhusiwa kugombea tena kwa mara ya tatu. Akizungumza naye leo, Muhoozi aliongeza kuwa Uhuru ni mtu wa ajabu na tena mjasiri sana, na hata hivyo alifichua kuwa watakutana hivi karibuni nchini Uganda wakati wa ziara ya Uhuru. Nikirejelea tweets hizo ambazo aliweza kupakia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Muhoozi alisema maneno haya: "My only problem with my beloved big brother is that he didn't stand for a third term. We would have won easily." Muhoozi alizidi na kuandika ujumbe huu: "Just spoke to my big brother Afande Uhuru, an incredible man. I love him for his courage, honesty and intelligence. He will visit Uganda soon." Tangu alipoondoka afisini wakati wa kuapishwa kwa Rais William Samoei Ruto, rais huyo wa awali Uhuru Kenyatta amejiweka mbali na kuangaziwa, yaani mbali na spotlight. Basi inavyoweza kutarajiwa, Wakenya wengi walikuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu swala hilo. Basi nawe kama Mkenya, una lipi la kusema kuhusu swala hili? Fika katika kitengo chetu cha comments utujuze maoni yako kisha ubofye alama ya like. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.